Karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi Siasa za Kanda, na huko Dar es Salaam tunaye mbunge Said Kubenea, na hapa Nairobi tunaye Herman Manyora, hali kadhalika Joseph Kioko. Tunaenda Dar es Salaam kwa Bwana Kubenea. Bwana Kubenea, wewe mbali na kuwa na mbunge umekuwa mwandishi wa siku nyingi wa kuandika taarifa za kiuchunguzi, na hata gazeti ambalo lilihusishwa nawe la Mwanahalisi wakati mmoja lilifungwa na serikali kwa madai kwamba lilikuwa na fitina sana dhidi ya serikali. Je, wanahabari huko Tanzania wanafanya kazi kuhakikisha kwamba taarifa za ufisadi zinakuja na watazamaji na wasikilizaji wanapata hizo taarifa, na vile vile wale ambao wanasoma magazeti?
Kwa taarifa za kwetu hapa Tanzania kwa sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kuweza kuandikwa kama ambavyo tulikuwa tunaandika miaka minne mitano iliyopita, kwa sababu ya sheria mbalimbali ambazo zimepitishwa hapa na zinaonekana kuminya uhuru wa waandishi wa habari, uhuru wa kujieleza na pia kuwepo kwa vitisho vikiwemo kupotea kwa waandishi wa habari kama yule Ali Zoli wa gazeti la The Citizen na Mwananchi. Kwa hiyo kuna sheria kwa mfano ya sheria ya habari ambayo tulipitisha kwenye bunge la 2016 17 ambayo inavitaka magazeti yote kabla ya kila mwaka kupewa leseni upya. Sasa gazeti lilikuwa linaomba leseni kila mwaka, maana yake ni kwamba likiwa na matata linaandika habari za kuuzi serikali linaweza likanyimwa leseni. Lakini kwa habari za nchi jirani kama ya Kenya na matatizo yaliyotokea yaliyohusisha huyo waziri wa fedha na katibu mkuu wake na watu wengine, hizi habari zinapewa uzito katika magazeti yetu kwa sababu hazikeri watawala, na tunafuatilia kweli kweli siasa za Kenya na minyukano yake ya kuelekea uchaguzi mkuu, na sisi ni majirani, kwa hiyo tunajaribu sana kufuatilia na kujifunza kutoka Kenya. Jambo la msingi kabisa ambalo sisi tuna baadhi yetu tunaliona kwamba Kenya imepiga hatua kubwa ni kwamba wana ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP ambayo iko huru inavyoonekana, na kuna mwendesha mashtaka mkuu wa serikali yuko huru inavyoonekana. Kwa hiyo kwa maoni yetu hiyo ndio kazi ambayo inapaswa ifanyike, kwamba vita dhidi ya ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi yasimfanye mtu yeyote yule kuwa juu ya sheria. Ni lazima watu wote wanaotuhumiwa, ndio.
Endelea.
Nilikuwa nasema kwamba vita hii ya ufisadi ni vita ngumu, na ni vizuri watu wote ambao wanatuhumiwa na tuhuma kama hizi wafikishwe kwenye vyombo vya sheria, waweze kuwajibika na wapewe nafasi ya kujitetea, na baada ya hapo mahakama, ambacho ndio chombo huru na cha mwisho kwa mujibu wa katiba cha kutoa haki, kiweze kupewa nafasi ya kuamua kama huyu mtu ana hatia ama hana hatia. Lakini ni muhimu isichukuliwe jambo hili kwa watu kulipiza visasi ama kukomoa watu wengine. Ni vizuri sana kwamba kabla ya mashtaka kufikishwa mahakamani, vyombo vinavyohusika vijiridhishe kwamba kuna kesi ya msingi kabisa yenye nguvu ambayo inaweza kuishawishi mahakama ikamuingiza mtuhumiwa mahakamani hatiani, sio kuchukua kesi kupeleka mahakamani kwa njia ya kumkomoa kwamba huyu waziri akipelekwa mahakamani atalazimika kuondoka kwenye wizara ya fedha, na kwa kweli lazima aondoke kwa sababu wizara ya fedha ndiyo kioo kikubwa cha nchi, ndio waziri anayekwenda kwenye mikutano ya World Bank na IMF na wafadhili wengine kwenda kushawishi nchi yake ipewe misaada na mikopo mbalimbali kwa niaba ya wananchi wake. Sasa kama yeye mwenyewe ana madoadoa, ana tuhuma tuhuma, hawezi kuendelea kubaki ofisini. Ili lazima wananchi wa Kenya walijue na walikubali. Lakini jambo la muhimu ni kwamba lazima mwendesha mashtaka mkuu na DPP wahakikishe kwamba hii ni kesi kubwa Na ya msingi sana, na ambao wanaweza wakaithibitishia mahakama kwamba huyu mtu lazima atapatikana, ataishawishi mahakama kwamba kuna kesi kubwa hapa ambayo inaendelea. Vinginevyo, ikiwa kesho na kesho kutwa huyu bwana ameshakubali kuondoka ofisini, wao wanakwenda kufuta mashtaka ambayo yanamkabili huyu bwana, watu watajua kwamba kulikuwa na hila za kumuondoa ofisini, kwa kuwa sasa ameshaondoka ofisini na kesi yake imeondolewa mahakamani. Hili halitakuwa jambo jema na halitakuwa na mustakabali mzuri, na vizuri kabisa vyombo vinavyosimamia DPP na mkurugenzi wa mashtaka na mwendesha mashtaka vikemee kwa nguvu zote na visisitize kwa nguvu zote kwamba ni lazima kesi za namna hii ziwe na ushahidi wa kutosha kabisa usio na mashaka, ambao unaweza ukaifanya ofisi hizo za waendesha mashtaka kuishawishi mahakama watuhumiwe kupatikana na hatia. Vinginevyo Kenya itaingia kwenye matatizo makubwa sana, kwa sababu watu wengine wanaweza kuona kwamba huyu labda ametuhumiwa kwa sababu ni mtu wa huyu au huyu ni mtu wa huyu, na sasa taifa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu, linahitaji umoja na utengano, na Kenya mlikopitia tumekuona katika machafuko yale yaliyotokea wakati ule. Msiruhusu taifa kuingia katika mtego huo tena.
Asante, naona pia umetupa wosia mzuri. Manyora, huyu bwana ametoa hoja nzito akasema kwamba hizi ofisi zinatakiwa ziwe huru. Unasemaje kuhusiana na taasisi ambayo imepatiwa jukumu hilo, EACC? Je, imejipanga sawasawa kabla ya kupeleka kesi nyingi mahakamani? Ama manake siku hizi watu wanakosa kujua kati ya DPP na EACC, kwa sababu pengine DPP ameonekana ofisini mara nyingi, kwenye runinga mara nyingi, watu wanafikiria pengine EACC haifanyi kazi sana, lakini atakuwa zifanye kazi pamoja.
Unajua, kwa Mkenya wa kawaida ambaye mimi ndio Mkenya wa kawaida, nawakilisha Wakenya wa kawaida mimi, hatujali ni nani ameleta kesi kwenye koti.
Naam. Ndio.
Kile sisi tunaangalia zile kesi zimeletwa, nilivyosema hapo awali, hazina ule uzito. Hatuoneshi hizo pesa ziko wapi, hatuoni mtu akishtakiwa na wizi. Tunaona hata watu ambao wamekiri kwamba pesa za NYS ziliingia kwa akaunti zao pasi na wao kupewa zabuni yoyote, kwamba did you tender for anything? No. But did you get money from NYS? Yes. In millions? Yes. Ukafanya nini? Nikatumia. Ha, ala. Alafu baadaye tunaona yule binti ana uhusiano na watu fulani kule. Sasa mimi nashindwa, sio ni kesi ya 2 hours. Mtu tayari awe ameanza kunyolewa nywele, anafanya kazi zake, anakula maharage yake. Kwa hivyo mimi sijali ni nani, lakini tunajua pia kuna kutokuelewa pale. Watu wengi wanashindwa EACC na DPP wanafanya kazi namna gani. EACC ndio wanafuatilia masuala ya ufisadi.
Naam.
Wakishafuatilia ile kesi yako, wakiona ina uzito wa kutosha, wanakusanya ushahidi wa kutosha na wanampelekea DPP ambaye ni kiongozi wa mashtaka. Yeye naye akiridhika kweli huu uchunguzi una mazito ndani, anapeleka kotini.
Naam.
Lakini la muhimu ni kwamba kesi zinazowasilishwa mahakamani ni hafifu sana. Mimi kuna mtu alinong'onezea. Mimi watu unisimamisha na kuniambia mambo mengi tu, hata watu wazito wale wanaogopa kusema. Naambia mwenyewe, unajua nini? Hizi kesi hizi mimi niko ndani kabisa, sioni hata moja itafaulu. Kwa sababu unaona mambo ambayo mtu hebu kumbuka ile ya Ojaamong gavana. Sasa hata mkisema magavana wasimame kazi, Ojaamong asimame kazi kwa sababu ya milioni 8. 8 million, na wala hakuiba. Kwamba alipopeana ile tenda ama zabuni, kuna utaratibu fulani hakufuata. Kesi yake imekuwa kotini sasa ni kama miaka miwili.
Miaka miwili.
Sasa Ojaamong angekuwa nyumbani, kwamba hata kuna mawaziri wake sasa wako waziri wake mmoja yuko nyumbani muda huu wote kwa kesi ya milioni 8, wala hakuiba, ila kwamba utaratibu fulani haukufuata. Ndio mimi nasema sisi hatujali kama ni EACC inafanya uchunguzi au ni polisi wa kawaida au ni DCI, mradi kwamba wakati mtu anapelekwa mahakamani, two things. One, wawe tayari walishakamilisha uchunguzi na wana kesi nzito, wana hoja nzito za kushawishi mahakama. Na tunaomba pia mahakama, hata kabla sheria haijapitishwa, kama Maraga anasikiza hili, anaweza kulifanya administratively, kwamba akakaa na mawakili, ni majaji wenzake na mahakimu, wakasikilizana kwamba hizi kesi tuzisikize on a day to day basis. Kesi yote ya ufisadi tunaipa miezi 3 au 6 ziwe zimeishi.
Kama wanavyofanya katika uchaguzi.
Lakini sasa umesema pia kugongana baina ya EACC na DPP. Nchi ambazo zinapigana na ufisadi hazina vitu kama EACC. EACC historia yake labda wewe ni kijana hujui. Tuliweka wakati tulinyimwa pesa na IMF na World Bank kwamba nyinyi ni wezi.
Mwaka wa 98.
Ili kuwaonesha kwamba sisi tunataka kupigana na wizi huu ufisadi, tukaweka EACC. Nchi ambazo zinapigana na ufisadi haziweki vitu kama hizo. Manake huu ni wizi na tuko na polisi. Wanashika mtu kabab, wanamkabidhi kwa prosecutor, prosecutor anatengeneza faili yake, anapeleka Kioko kotini. Wiki ijayo Kioko anakula maharagwe Naivasha, maximum security prison.
Kesho. Mimi ningependa kuongezea hivi.
Lakini siwe ni wewe bana.
Si mimi. Hapo sijafika. Mimi ningependa kusema hivi. Katika ili swala la EACC inafanya uchunguzi, inatuma ripoti kwa DPP, DPP anaikagua anasema haijanitoshelezea kiwango
Kwa DPP.
Narudisha huko.
fulani, anairegesha hapo. Hapo kuna watu wanacheza sarakasi hapo. Mimi mawazo yangu toka kitambo nasema hivi. Kama wewe umeinvestigate hii kesi na wewe ni EACC, DPP akupe nguvu kidogo tu, prosecutorial arm kidogo. You investigate, you prosecute your matter in court. Na kila mwezi baada ya miezi mitatu tupewe ripoti. Sisi kama EACC tumeinvestigate hizi mambo. Tumeforward hizi faili, tukaenda nazo kotini. Katika kesi 10 tumeshinda 3, 7 zimepotea. Hizi 7 tulipotea kwa sababu gani? Watu wetu hawaku ule uchunguzi koti iliukataa kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Sasa wacha tuende tufanye capacity building ya wachunguzi wetu to improve. Ndio kesi tushinde. Ya pili ni kama vile Herman anasema duration, hizi kesi zinachukua muda ngapi? Miezi mingapi kumalizwa? Na kama hiyo hatuamui sisi wenyewe. Jaji Maraga akiwa Molo Ijumaa alisema ame-instruct magistrates wa deal quickly on a daily basis. Lakini sheria
Naam.
ipitishwe ijulikane. Kwa nini tunakwambia ustep aside? Tunakwambia ustep aside ndio usiinterfere na investigation. Tunakwambia ukae kando, manake sisi tunajua hii kesi baada ya siku 60 tutakuwa tushamaliza.
Naam.
Kama wewe hukuiba utarudi ofisini. Ukiambiwa uchukue siku 60 leave, annual leave ni siku 30.
Naam.
Kila mfanyikazi ana annual leave yake ya siku 30. Hizi siku 60 weka nje, tukishamaliza tutakuregesha. Kama we mwizi after siku 60 wewe kamiti yako.
Na pia mahakama naye isizembee kweli, kusema kweli.
Naam.
Wanasema hizi, unajua lazima Kenya tumefika mahali tuchunguza mambo mengi bwana Paul. Kwa mfano hata mfumo wa mahakama tunaotumia. Unaona jaji anakaa pale tu, watu wanagongana naye anasikiza tu. Tunataka tubadilishe mfumo, tuchanganye.
Afanyaje?
Kuna mifumo aina na aina ulimwenguni. Tuchanganye hizi mifumo hizi tusaidie. Jaji awe pia mwenye kuuliza maswali. Sio anakaa tu wale wanaongea. Anauliza watu hivi hivi, huyu Ojaamong gavana wa Busia mmemleta hapa sababu ya milioni 8 na mnamshtaki kwa sasa, are you doing an administrative check ama is criminal? Unajua ninaweza kukufuta kazi sababu wewe utenda kazi wako ni mbaya.
Naam.
Your decision making is you make wrong decisions. That's not criminal. Kama ile ilikuwa ya Charity Ngilu. Ilikuwa administratively you have made wrong decisions. You are not, it's not a criminal thing. So jaji wanaweza pia kuwauliza wale wenye wameleta hizi kesi. Hii kesi huyu mtu mnakuja kumshtaki na jinai, mnamshtaki na wizi, ama huyu mtu alizembea kazini akafanya uamuzi ulio mbovu, uamuzi wake ukaishia kufanya kaunti ipoteze pesa, ama pia akawacha wale wadogo wake yeye anazembea analala kazini, wadogo wake wakaiba.
Naam.
Mbona mmemleta hapa huyu? This is administration. Kama ni kazini, huyu angekuwa demoted ama angekuwa sacked.
Naam.
Ingefutwa.
Hangeletwa kotini kushtakiwa. So we want an active bench in that respect.
Na pia
Kabla tuende Tanzania, unasemaje?
nasema pia kuongezea, ni muhimu watu wasisikize sisi tukiongea hivi uone kwamba ni kama sisi hatuna support, hatu support vita dhidi ya ufisadi. Sisi tunasema we are exposed, tumeelewa nini kinafanyika.
Naam.
Ni kwamba tunasema hizi vita dhidi ya ufisadi must be fair and equity lazima iprevail. Isikuwe ni kwamba ni leo Kioko tumemchukua, ile standard tumetumia ya Kioko sio ambayo tunatumia kwa Herman na sio ambayo tunatumia kwa Paul.
Naam.
Tukisha standardize hizi vitu vyote, Manake vita dhidi ya ufisadi, for it to succeed, ni muhimu kila mtu aone there is equity in front of law. Mbele ya sheria sote tuko sawa. Lakini ikiwa leo jamaa huyu anashikwa Kioko, Wakamba wanateta. Kesho Herman akishika Kisii wanateta. Hatutafika mahali, itaisha. Itaisha.
Herman Watiriki watapiga kelele. Hebu tumsikie Bwana Kubenea katika kumalizia malizia. Bwana Kubenea, kuna hili shirika taasisi ambayo imekuwa inapambana na ufisadi Tanzania, TAKUKURU. Je, iko huru kupambana na ufisadi ama inategemea afisi ya DPP?
TAKUKURU kwa mujibu wa sheria za Tanzania na jinsi ilivyoundwa kinaitwa taasisi huru ya kupambana na rushwa na ufisadi. Lakini ukweli ni kwamba hiyo taasisi haiko huru na haiwezi kuwa huru kwa sababu mteule wake, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo na naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, wote wanateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano na hawana uthibitisho wa bunge, ambapo bunge letu limekuwa likitoa wito kwamba wakurugenzi hao wa taasisi hizo kubwa walete maombi yao mbele ya serikali na serikali ilete majina yao mbele ya bunge na bunge liwathibitishe. Sasa matokeo yake ni kwamba hawawezi kuchunguza au kufikisha mahakamani mtu ambaye ana uhusiano wa karibu na rais wa nchi. Kwa mfano, kama mke wa rais amekaa madarakani akaanzisha taasisi yake akaiba fedha za umma, hawezi kupelekwa mahakamani hata kama mke wa rais yule hana kinga, maana kwa mujibu wa katiba ya Tanzania mwenye kinga ni rais wa nchi, lakini mke wa rais hana kinga, hawezi kufikishwa mahakamani kwa sababu rais wa nchi anaweza kumfuta kazi mkurugenzi wa TAKUKURU wakati wowote. Sasa akiona mkurugenzi wa TAKUKURU anapeleka faili hili kwa DPP ili aende mahakamani, hawezi kumsubiri, atamfuta kazi. Kwa hiyo TAKUKURU kwa ujumla wake sio taasisi huru, kwanza kwenyewe, kwa maana hiyo ya uteuzi wake na ufanyaji kazi na uteuzi wake unategemea matakwa ya rais. Lakini la pili, TAKUKURU kwetu sisi hapa tumeitungia sheria kwamba kuna kesi kubwa haziwezi yenyewe ikaenda mahakamani mpaka ipate kibali cha DPP. Na hili ni jambo limesaidia sana kwamba kinakuwepo chombo chingine kinaichunguza TAKUKURU ili kuangalia kwamba kesi inayoleta mbele ya mahakama DPP ameridhika nayo kwamba ina uwezo wa kuishawishi mahakama na mahakama ikafanya maamuzi yaliyo sahihi. Sasa ikiachwa TAKUKURU peke yake ifanye kazi, ndio inaweza ikatokea kwamba ikapeleka mahakamani kesi tu bila ya kufanya uchunguzi na upembuzi mkubwa. Lakini yapo matokeo na zipo kesi mahakamani ambazo zimepelekwa na TAKUKURU zina miaka 3 sasa hivi hata kusikilizwa hazijasikilizwa. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo tunasema kwamba ni vizuri na ni muhimu sana kwa heshima ya watu wake na kwa mujibu wa sheria na kulinda hadhi na heshima ya mtu na haki yake ya kikatiba, kwamba vyombo hivi vinavyofanya uchunguzi vijiridhishe kwanza na hizo kesi, badala ya kuchukua watu kupeleka mahakamani, kuwapeleka gerezani, halafu kesi wanakuwa hawana. Na sisi bahati mbaya sana tuna sheria ambazo zinazuia watu kuwa nje kwa dhamana. Kwa mfano kesi ya utakatishaji fedha ambayo kwa mujibu wa sheria za Tanzania haina dhamana. Kesi ya uhujumu uchumi kwa mujibu wa sheria za Tanzania haina dhamana. Sasa kesi kama hizi ndizo nyingi ambazo watu wamebambikwa nazo sasa hivi, wanasota nazo mahakamani miaka 3, miaka 4, jambo ambalo kwa kweli kama mtu ndio mtumishi wa umma analazimika kuachia ofisi ya umma, kwa sababu ofisi ya umma haiwezi kuwa haina mtu kwa miaka 3, miaka 2, lazima aondoke. Sasa unaweza kukuta mtu anaondoka ofisini, lakini baada ya miaka 3 mahakama inamwachia huru. Kwa hiyo imenyima ile haki yake ya kikatiba ya kuwatumikia Watanzania wenzake kwa sababu tu ya tuhuma ambazo bado hazijathibitishwa.
Naam, asante sana Manyora katika kumalizia.
Katika kumalizia ni kwamba uporaji wa fedha za umma utaangusha taifa hili.
Naam.
Kwa sababu ya tamaa ya kuiba. Viongozi wetu wa tabaka mbalimbali wametuweka katika hali ya madeni.
Madeni haya yanaweza kuangusha uchumi huu wa Kenya. Na kwa nini wanakopa mabilioni na mabilioni ya pesa? Wanataka pesa zije wapate pesa za kuiba.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima, wakati umefika katika nchi hii ambapo mimi nawasihi hawa wezi, jamani, mkitaka kuendelea kukaa Lavington kule ambako mnakaa na Karen na Runda na Muthaiga, sasa wizi umefika kikomo. Mkiendelea kuwasukuma wa Kenya, mumeona juzi Puerto Rico wananchi wameandamana, gavana amewacha kazi. Kuna mambo kule Hong Kong, karibu milioni ya watu wako nini. Juzi hapa juu kuna wapi? Sudani hapa.
Naam.
Umeona New York Police Department polisi wanamwagiwa maji na raia. Raia naye ukimsukuma, unajua raia anakaa mjinga. Hao wezi wajue. Raia wanakaa wajinga tu. Na Obama aliwaambia wakati alikuwa hapa. Obama aliwaambia hawawezi. Msifikiri wa Kenya ni wajinga. Wakiona leo hii wewe ni Manyora huku na kitu, wanaona umeanza umehamia jumba la fahari. Wakiona mkipita na haya magari mazito mazito, wanajua mmeiba. Msidhani wa Kenya ni wajinga. Kwa hiyo mimi nawatahadharisha, nawapa tahadhari. Mkitaka muache watoto wenyu wakizidi kukaa Lavington na wajukuu wenyu, huu wizi mahali umefika jamani. Mutie kikomo. Lao mkiendelea kuiba, muibe kwa style na muibe kidogo, lakini kuiba kwa pupa, kuibeni kwa pupa, mnapozidi kuiba huku mnawasukuma wa Kenya. Hata sio mimi nasema, even the president mwenyewe Uhuru Kenyatta amesema kwamba you are courting a revolution. Kwa hivyo tuchunge, manake haya huu wizi wetu tujaribu kutia break.
Aya, dakika moja katika kumalizia.
Mimi hiyo mambo ya kuiba kidogo mimi sipo.
Na
Pili,
Wamezoea bwana.
na
hiyo mlango utakuwa mgumu kufunga. Pili, mimi ningemsihi Rais Uhuru. Yeye amezunguka Kenya akituambia ana ajenda 4 kubwa. Mimi naambia hizo ajenda nzuri, lakini kama angepunguza tu a concentrate na ajenda moja, kupigana na ufisadi.
Naam.
Hizi zingine zote sisi hata hatuna haja nazo. Maana ukipigana na ufisadi, madawa yatakuwa hospitali. Ukipigana na ufisadi, kila mtu anaweza pata pesa akajenga nyumba yake. Ukipigana na ufisadi, vijana watapata makazi.
Naam.
Kwa hivyo yeye pale amefika kama rais, maanake anastaafu na anachunga legacy yake. Mimi ningemwambia focus. Weka mtu mmoja, wacha kuwafuta kazi, wacha kulalamika. Kila wakati Uhuru ukimwona kwa TV analalamika, anateta kama vile Herman anateta, anateta kama vile wewe unateta. Yeye na yeye ndio tulimpa kura, yeye afungishe tu watu wawili watatu ijulikane.
Naam. Naam.
Muhula wa mwisho ile parliament iliyopita alifanya maminista wake wakaresign.
Kumalizia.
Sawa, hakuna mmoja alifungwa. Hii sahihi amchukue huyu Rotich kama kweli mwizi, amake sure amefika kamiti whichever means possible. Hiyo ndo tutamkumbuka kama legacy yake.
Naam, asante.
Lakini
Asante sana. Mjadala kuhusu ufisadi umenoga sana hapa katika studio za Nairobi. Tumekuwa na ndugu Herman Manyora ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi, hali kadhalika mchambuzi wa masuala ya siasa. Tumekuwa vile vile na Bwana Joseph Kioko ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, na huko Tanzania tumekuwa na mbunge wa Ubungo Mheshimiwa Saed Kubenea. Shukran kwa kuwa nasi katika kipindi cha siasa za kanda. Mimi ni Paul Nabiswa. Endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki.